Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, hakika naona umeingia kwa moto kabisa na mambo yanaonekana sasa. Mkataba mnono huo wa zaidi ya bilioni 10, si kitu cha mzaha hata kidogo kwa timu kama Young Africans. Na kwa muktadha huo sasa namuita mkurugenzi wa biashara wa GSM Alan Chonjo, karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii.
Asante sana Maulid, asante sana waandishi wa habari. GSM oye! Yanga oye! Watanzania oye! Awali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi ya kufika mahali hapa na kuzungumza pamoja na Watanzania wote kwa nchini na mlioko nje ya nchi. Tuna furaha kubwa sana GSM kuwa pamoja na Dar Young Africans ambao ni klabu kubwa hapa Tanzania, lakini pia ina mipaka mikubwa ndani ya Afrika. Awali ya yote ningependa kukupongeza ndugu Engineer Hersi Said pamoja na Haji na viongozi wote ambao mmechaguliwa katika kushika nafasi hizi, lakini ningependa sana kuwapongeza wananchi wote na wapenzi wa timu ya Yanga kwa kufanya uchaguzi ambao ulikuwa ni wa amani, wa upendo na wa kistaarabu. Kwa hiyo pongezi kwenu na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Sisi GSM tunapenda sana kushukuru wadau wote, sio tu wa michezo, sio tu wapenzi wa Yanga, lakini kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine ameshiriki katika kuleta maendeleo kwenye kampuni yetu. Unafahamu kwamba GSM ni kampuni ya Kitanzania inayomilikiwa na Watanzania kwa ajili ya kumhudumia mtu yoyote, sio tu kumwangalia kwamba ni mwana michezo wa timu fulani au mshabiki wa timu fulani. Na tunashukuru kwamba mmeona thamani katika vitu ambavyo tumevifanya hususan katika kuzalisha na kusambaza jezi pamoja na vitu vingine ambavyo tunavizalisha. Ubora huu tunaleta shukrani kwenu, lakini ni ubora ambao unajionyesha na kujidhihirisha hata katika bidhaa nyingine zetu mbalimbali. Tunazo bidhaa za majumbani kama vyakula kwa maana ya nazi, nyanya, hamira. Tunavyo bidhaa za spare parts za magari madogo, magari makubwa, batteries na kadhalika. Tunazo furnitures, tunazo nguo na mavazi kama Max, tunavyo. Hiyo ikiwa haitoshi, hakuna mpira bila uongozi na utawala bora wa nchi. Hivyo tungependa pia kuendelea kuishukuru nchi yetu na utawala ambao upo katika taifa letu, na kwa awamu hii ya sita inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Michezo kwa kuendelea kuwekeza katika michezo kwa ujumla wake. Tumeona hata bajeti ya mwaka huu imeongezwa, viwanja vya michezo vinaendelea kuboreshwa ili kuleta hamasa kwenu na kwetu sisi sote wa Tanzania. GSM itaendelea kushiriki katika michezo kadha wa kadha, itaendelea kuisupport Yanga, itaendelea kusupport hata michezo mingine na timu nyingine kadri Mungu atakavyoenda kutuwezesha bila kuangalia mipaka, kwa sababu hii ni eneo la kurudisha kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tungependa kusema asanteni sana kwa wadau wa michezo, asanteni sana Young Africans kwa kutuamini na tumeweza kufanya kitu ambacho ni kizuri na bora, na wananchi wanaendelea kutuamini na wanaendelea kupata kile kilicho bora. Kama walivyosema engineer, bidhaa ni za viwango vya juu, tumefanya, tumethubutu na tutaendelea kuthubutu katika vitu vingi vyote. Tunavyoendelea kuwahakikishia Watanzania ni kwamba bidhaa zitaendelea kuwa za viwango na kikubwa zaidi vitafika kwa wakati. Kwa hiyo tungependa sana kuwahamasisha Watanzania wote, wananchi wote na wapenzi wa michezo kununua na kutumia bidhaa kutoka GSM, kununua na kutumia bidhaa kutoka Yanga na kuendelea kushiriki katika maendeleo ya taifa letu. Kwa GSM na Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana, tuko pamoja.
Asante sana, asante sana Alan. Kika GSM na Yanga hakuna kuachana, ni daima mbele nyuma mwiko. Sasa baada ya kusema hayo, twende katika maandishi rasmi sasa, wakati wa kusain mkataba huu mbele yenu waandishi wa habari muone Mbele ya Watanzania wote wanaofuatilia zoezi hili atalisimamia mwanasheria Patrick Simon akiwa pamoja na mwanasheria kutoka GSM Davis Kato. Ndio wakati wenu sasa wanasheria kuonyesha maeneo gani ya kusainiwa. Bwana, mkataba wa miaka 5, mkataba miwili kwa pamoja nasainiwa leo. Hao ndio Da Young Africans bwana, mabingwa wa Tanzania bara na wawakilishi wa nchi sasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na juzi wakimpiga mtu goli 4. Lazima tuwakumbushe, unajua lazima tukumbushane bwana. Na Mayele akitia goli 3 kambani, hat-trick, na kama mlivyoona aliondoka na mpira, na ule mpira anao, na amesema kwamba anawasubiri tena mechi ya marudiano apige zingine. Zoezi ndio linaendelea la kusaini mikataba hiyo, na mikataba kama hii inanona na uwanjani mkiwa mnapata ushindi kama vile. Naam. Na glass tusiondoe, eh? Anasema glass kidogo zinazingazinga. Wanataka Watanzania waone haya mambo hadharani. Sawa. Namuona Patrick wanabadilishana mikataba yeye na mwanasheria mwenzie Davis. Asante. Mkataba wa pili nao unasainiwa. Mikataba miwili kwa pamoja. Thamani kama tulivyosema ni zaidi ya bilioni 10.9. Wa kwanza ule una thamani ya bilioni 9.1 na wa pili una thamani ya shilingi bilioni 1.8. Sasa ni mzigo mrefu kidogo, sio mchezo mchezo. Na kumbukeni, tuwakumbushe tu GSM wamekuwa wakifadhili pia na timu nyingine. Kama mtaona Coastal Union wanavaa jezi zimeandikwa Coconut. Bidhaa ile kutoka GSM. Kwa hiyo GSM wamekuja kuleta mchango wao mkubwa kabisa katika mpira wa nchi hii. Na GSM wamekuja kuleta chachu kubwa ndani ya Young Africans. Huwezi ukayataja mafanikio ya Young Africans bila kuitaja GSM. Na ndio official kabisa anayeuza jezi za Young Africans. Jezi kali kabisa. Yapata kutokea.
Na zinafika kwa wakati.
Na zinafika kwa wakati. Ni jezi ambazo wenyewe mnafahamu Young Africans kwa miaka mitatu mfululizo jezi zao zinafika kwa wakati, watu wanazivaa, hakuna maneno. Kuna sijui zimechelewa wapi, sijui zimechelewa, kuna vita Ukraine, sijui wapi. Vita vinapiganwa siku zote tu. Unaona bwana Kaniki bwana. Rafiki yangu Kaniki namuona pale. Nafuatilia kwa makini kabisa. Naam, bali mikataba ndio hii hapa kama mnavyoiona. Young Africans na GSM, mambo safi. Nategemea ndio vichwa vya habari vya kesho hiyo. Yanga na GSM, mambo safi. Unaona bwana. Asubuhi pale kwenye magazeti pale mimi nitayasoma tu pale. Kesho hiyo. Mengine yataanza mapema leo leo. Mitandao ya kijamii. Sawa. Mani tunawashukuru sana. Kazi nzuri. Sasa kama kutakuwa na maswali, President unaniruhusu turuhusu maswali kidogo mawili matatu? Ndio. Kama kuna mtu anasukua nyumbani kwa Rais mstaafu wa Zanzibar, Dr. Shein, na mkamkabidhi uzi wake yeye na familia pale. Uzi huu hatari kwenda mbali. Sasa jamani, baada ya kusema hayo, sisi shughuli tumeimaliza. Kinachofuata kesho, Young Africans wako uwanjani wanacheza na Mtibwa. Mechi ni saa 1 usiku pale kwa Mkapa. Kuna big surprise mtaiona kesho. Mimi sitaki kusema, Lakini surprise hiyo itakuwa kesho pale kwa Mkapa. Sawa jamani? Big big surprise kesho. President, tunakuruhusu sasa kaendelea na majukumu mengine. Asanteni na wale ambao mlikuwa mnatazama kupitia Azam TV, sasa nawarudisha kwa mwenyewe ili aweze kuaga.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.